Ndugu zangu wapenzi, tumsifu Yesu Kristo. Kwa mara nyingine tena tunaendelea kuwakaribisha kwenye chaneli yetu hii ambayo inaitwa Ursula Eberhard Haule au Eberhard Ursula Haule. Hii chaneli yetu inahusika na masuala ya ndoa. Sasa kabla tujaendelea, ni waombe tumuombe Mungu kwanza atuongoze katika mazungumzo yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asanteni sana, nawakaribisha wote. Tunaendelea na mada yetu ile ile ambayo alishakuzungumza siku mbili zilizopita juu ya kutolea mimba zetu kwa Mungu. Ndugu zangu wapenzi, hii mada nishaitoa, lakini bado inatakiwa ufafanuzi zaidi kuelewa juu ya hii maisha yetu ya ndoa. Ndugu zangu wapenzi, niseme tu kwamba ndoa ni sakramenti kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni sakramenti yenye nguvu, inapaswa kuheshimiwa na wote, kwa yote, kwa namna yoyote ile iheshimiwe. Na lengo hasa la sakramenti ya ndoa ni swala la uumbaji. Ni Mungu mwenyewe ameiweka tangu mwanzo alipomuumba Adamu na Eva na kuwabariki na kusema nendeni mkaongezeke. Kwa kazi ya uumbaji wa watoto au wa watu si kazi ya mwanadamu kwa hiari yake, hapana, ni kazi ya Mungu mwenyewe, anashirikiana na wanadamu. Kwa hiyo mwanandoa unapoitwa kwenye ndoa, maanake umeitwa kwenye kazi maalum ya uumbaji. Kwa uumbi binafsi, unaumba, unashirikiana na Mungu. Na swala la uumbaji si la kiholela, sio kila mtu anaamua tu kuzaa watoto bila utaratibu, hapana. Swala la uumbaji lina utaratibu wake, lina mpango wake. Tukienda kinyume ya hapo inakuwa shida. Kwa nishasema mwanzoni kwamba tunapaswa kuzitolea mimba zetu kwa Mungu. Sasa watu wengi wanafikiri kwamba katika ndoa mimba ni mali ya mwanamke, mwanamume hahusiki. Hili ndio kosa ambalo lipo sana. Sasa leo nataka nifafanue zaidi juu ya wanaume kuhusika na swala la malezi kuanzia mimba mpaka watoto. Sasa leo tuongee kuhusu mimba kwanza. Tuangalie maandiko matakatifu yanatuambia nini. Shida yetu wanandoa ni kutokujua maandiko matakatifu. Ndipo shetani anapocheza na sisi hapo, anapotuvuruga sababu hatujui maandiko matakatifu. Sasa tunafikiri ndoa ni ukishafunga ndoa tu basi wewe ni kuendelea tu kuishi tu, hata maandiko matakatifu hayakuhusu. Sasa niwaombe, niwaelekeze kitabu cha Waamuzi. Tunakwenda maandiko matakatifu, tuangalie kitabu cha Waamuzi sura ya 13 aya ya kwanza mpaka aya ya 35, kuzaliwa kwa Samsoni. Sasa tutaangalia tu kipengele fulani, jinsi gani mwanaume anahusika katika masuala ya ujauzito wa mama, mwanaume anapohusika katika utungaji mimba, mwanaume anapohusika katika malezi ya mimba. Tunamwona Manoa, mume huyu baba yake Samson, mke wake alikuwa tasa. Wakasali wakaomba kwa Mungu. Malaika anamjia huyu mama, anamwambia umwambie mumeo mtashika mimba. Tunaona ule mama anakimbia kwa Manoa, anamwambia nimekutokewa na malaika ameniambia jambo hilo kuhusu mimba. Tunaona Manoa anamwambia huyu malaika umwambie na mimi nifike nione.
Ndivyo ilivyofanyika. Manoa na mke wake walifika kwa malaika. Malaika akawathibitishia kwamba watapata mimba. Manoa anaongoza sala, anamwambia malaika hivi, naomba ubaki ukae na sisi, nikutengenezee angalau sadaka chakula, nikuchinjie mwanambuzi kama sadaka yako, shukurani yetu kwa ajili jambo hili linapotimia. Malaika anamwambia, mimi siwezi kukaa na ninyi na kula chakula na nyinyi, isipokuwa nachokuamuru fanya hivi, huyu mbuzi utakayetaka kumtolea, naomba uende ukatolea sadaka kwa Mungu kwa hiki ambacho nyinyi amewafanyia. Manoa na mke wake wanashirikiana, wanachinja mwanambuzi, wanamweka juu ya mwamba kadiri tamaduni zile za Wayahudi kipindi kile, wanamuunguza huyo nyama ya mwanambuzi. Kwa hiyo sadaka inapopokelewa, Manoa anamwona malaika anapanda juu kwenye miali ya moto. Manake anapokea zile sala zao, ile mimba yao. Kwa hiyo Manoa na mke wake wanashirikiana kwenda kumwambia Mungu asante kwa hiyo ambacho umetujalia. Sasa leo hii utakuta wanaume wanafikiri mke mimba yeye hahusiki, lakini kweli hahusiki, inawezekana mawazo yao. Sasa hofu yangu mimi ni kwamba wanaume wanafikiri mimba ni ya mwanamke tu, yeye hahusiki. Kumbe mimba ni swala la mume na mke, na sala zikiongozwa na mwanaume, maana yake Mungu anazipokea. Kwa hiyo nitaka ushauri ndugu zangu, wanandoa wenzangu, wanaume, mkeo anapopata ujauzito ushirikiane na mkeo, muende kwa padre, mwambie baba, tunaomba baraka kwa ajili ya mimba yetu, tumshukuru Mungu, mtolee sadaka. Na sadaka ya zamani ilikuwa ni wanyama, sadaka ya sasa hivi Agano Jipya ni sadaka ya Yesu Kristo msalabani. Muombe misa, mwambie baba, tunashukuru katika hiyo, ili sadaka ipokelewe, kusudi kama nilivyosema mwanzoni, mtoto wenu aweze kuunganika na mapenzi ya Mungu, yaweze kuongozwa tangu tumboni, Mungu aweze kuwalea. Kwa hiyo niwaombe wanaume, msiwache kina mama peke yao kwenda kanisani, kwenda kuomba shukurani kwa Mungu kwa kile ambacho yeye amekifanya kwenu ninyi, kumshukuru Mungu katika hilo. Kwa wanaume na wasisitize, ndio lengo langu hasa la leo kuwaambia wanaume mshiriki katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya zile neema alizojalia mimba mlioipata, kwa kumwambia Mungu asante. Na wewe baba uwe ndio kiongozi. Tumemwona mzee Manoa hapa ndio kiongozi, anamwambia malaika kwamba usiondoke, tukuchinjie mwanambuzi tukutolee sadaka. Malaika anawaongoza, anawaambia hapana, chinjieni sadaka hiyo, mtoleeni Mungu sadaka kwa hicho alichowafanyieni. Ili watoto wetu wawe vizuri, napasa mume na mke tushirikiane. Sasa nataka niwaeleze hapa kisa kingine ambacho kinapelekea wanaume wasishiriki kwenye mimba, kwenye kuhusika na masuala ya mimba. Wanaume wengi tunakuwa na hofu au kutokuwa na uhakika kwa mimba hii ya kwangu ama si ya kwangu. Sasa nataka niwaambie kitu kimoja hivi, wanandoa, anayepaswa kujua mimba hii ni ya kwangu au si ya kwangu ni mwanaume. Kwa mfano, mnapofanya tendo la adhimisho la sakramenti ya ndoa kama leo, siku ya pili ya tatu, mwanaume unatakiwa mnaporudia tendo la ndoa tena na mkeo, mwanaume unatakiwa umwambie mkeo, mama, kwa tendo la juzi au jana, mwenzangu umefunga mimba. Mwanaume huyu ndio mwenye uhakika kwamba mke wake amefunga mimba. Mwanamke aje kuambia mwisho wa mwezi anapoona matumizi yamekatika, akwambie mume wangu, kwa lile ulioniambia ni kweli, matumizi yaoni. Sasa shida moja sisi wanaume siku hizi tuna, kwa lugha nyingine ambayo si nzuri sana, tunapuyanga tu. Kwa hiyo mwanamke aidha ameshika mimba au hajashika mimba, mwanaume hujui. Kwa hiyo mwanamume mimba inakuwa nyumbani, unakuwa huna taarifa nayo, huna habari nayo.
Unakuwa na hofu hata kwenda kanisa, kwamba mke wangu twende kanisani tukamshukuru mama mke nini mimba hii kwa Mungu. Unakuwa na hofu ila si ya kwangu ama ya kwangu. Lakini mwanaume ukishajua kwamba ala, kumbe adhimisho la juzi au la jana au la juzi kati mke wangu ameconceive au ameshika mimba, anapokuthibitishia kwamba mwisho wa mwezi ni kweli ulichoniambia, maana unakuwa na furaha, unakuwa na hamu hata kwenda kumshukuru Mungu. Hii kwa sababu hatuhusiki katika masuala ya ndoa, tunafanya tu bila utaratibu, bila kumshirikisha Mungu, tunafikiri mimba ni za wanawake tu. Sasa hilo nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu wapenzi wanandoa, kwa kuto kujua mkeo kwamba mimba ameshika mimba lini, huwa tunatunza mimba ambazo sio za kwetu. Kwa hiyo ukiweza kujua kwamba mimba hii imetungwa siku na sisi wenyewe, mwanamke anakuwa mwoga hata kutoka nje. Anajua nikitoka tu nje nikashika mimba ya nje, mume wangu anajua. Kwa hiyo mwanamke anakuwa na nidhamu. Kwa hiyo ndugu zangu, mwanamke kushika mimba ya nje ni uzembe wa mwanaume, kwa sababu kufanya mambo bila utaratibu. Sasa ni namna gani unaweza ukajua mkeo ni mjamzito kwa tendo la ndoa siku ya juzi au jana? Basi itafika siku nitakuja kuwasimulieni tena kipindi kinachofuatia, nitawaambia ni namna gani mwanaume uweze kujua kwamba kwa tendo la adhimisho la jana au juzi, mimi na mke wangu kwenye ndoa ameshika mimba. Hilo kuna utaratibu wake, kuna formula yake, kuna mtindo wake. Sasa leo tutaishia hapa tu kusema wanaume tushiriki kutunza mimba zetu ambazo tumeshirikiana na mke wako kuweza kuitunga mimba, na tumtolee Mungu mimba hiyo kwa ajili ya watoto hawa waweze kulindwa na Mungu. Tuepukane na kuzaa mazombe, tuepukane na kuzaa watoto wa ovyo. Ndugu zangu wapenzi, tutahukumiwa sana. Kwa kipindi kinachofuatia nitawaelekeza namna gani tunaweza kujua kwamba mke wangu ni mjamzito baada ya tendo la ndoa ya siku moja au siku mbili zilizopita. Lakini vile vile nitawaelekeza madhara ya kuwa na watoto au kwenda kinyume cha maadili ya tendo ya ndoa. Lakini leo angalau niishie hapo kwanza, alafu tutaendelea kipindi kingine, tutaelezana vizuri zaidi. Sasa niwaombe ndugu zangu mnaniangalia, hiki channel hiki naomba ukifungua ili uweze kufuatilia vipindi hivi vizuri zaidi, usubscribe, like ili upate notification ya kila wakati ninapotoa vipindi. Nitakuwa naendelea kutoa vipindi endelevu kila wakati vya namna gani tunaweza kuishi maisha yetu ya ndoa na maisha matakatifu. Baada ya kusema haya, niseme karibuni sana kwenye chaneli yetu kutusikiliza na kutufuatilia. Tumsifu Yesu Kristo.